Mafuriko yalituathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Kila unapokucha maji, kila unapokucha maji, kila unapokucha maji tu.
Toka maji yamejaa, mbona zote na zombo zinaenda kabisa.
Naam, ni safari ya Malinyi mwendo wa takriban kilomita 289 kusini mashariki mwa mji kasoro bahari Morogoro. Kwa mwendo wa kawaida wa basi ni saa 8 tu, lakini kwangu umekuwa ni mwendo wa kutwa nzima, nikipanda na kushuka milima ya Udzungwa. Safari niliyoianza alfajiri ya saa 12 Morogoro Town ikahitimika usiku wa saa 2 Malinyi, mji ulio bondeni uliozungukwa na milima yenye uto wa asili na mito. Hali ya barabara ni dhahiri inaniambia kuna jambo lililojiri siku chache zilizopita. Kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu chini ya milima, jicho linashuhudia. Wakati nikitafakari hali ya ubovu wa njia na mito mikubwa inayopitisha maji kibaba kwa sasa, haifichi ukweli wa siku chache zilizopita.
Hii ndio mbaya hii ndio gari yetu ya.
Asubuhi hii wilayani Malinyi, wilaya iliyomegwa kutoka wilaya Ulanga miaka kadhaa iliyopita. Idadi ya watu hapa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 wanakadiriwa kufika 38,714. Shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa hapa ni wakulima na wafugaji. Kutokana na hali ya hewa na jiografia, kilimo kilicho cha mpunga ndicho kinachoshika hatamu hapa. Mwaka 2024 ni mwaka usiosahaulika kwa wakazi wa Malinyi.
Yaani katokea tu maji yanaunguruma, kutoka maji yamejaa, mbona zote na zombo zinaenda kabisa. Kwa tunaweka na nguo kwenye sufuria mle zinaenda. Yaani tunakaa tunaangalia hivi, kuangalia maji yanaanza kujaa ndani. Sasa akasema ngoja tutoke mama, maji mbona yanajaa. Tukatoka tuende kwa jirani pale tukakaa kidogo. Akaona na pale maji yanajaa, akasema ngoja tuondoke, tukimbie kwenye nyumba ile, tunakimbiliaga kule. Tunakimbia siku ya mwanzo tukakimbia kule tukakaa. Amekuja saa 9 usiku. Akapungua, tukarudi tena tukakaa siku hizi mbili. Tunalala. Tena inatokea.
Kwa kweli mwaka huu mafuriko yalituathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hata unapoona hii nyumba hii, mpaka madirishani mna maji tu. Kisima chenyewe maana kilikuwa hata kionekani. Chote kilifunikwa na maji. Kwa hiyo tulikuwa watu kukimbia kwenda sehemu yenye mwinuko, mafuriko yakishapita tunaingia kwenye majumba yetu, tunasafisha, tunakaa. Na watoto maana waliathirika kwa kiasi kikubwa, maana walikuwa hawezi kwenda shule. Kwa sababu hapa penyewe senta pote palikuwa na maji tu. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nao watoto wetu majumbani tu, shuleni walikuwa waendi.
Hii ni kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua za El Nino zilizonyesha katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Mei mwaka huu.
Mwaka huu 2023/24 au mwaka 2024 sasa hasa mwezi wa Disemba mpaka sasa mwezi wa 5 tumeenda kupata mvua kubwa za El Nino, tumeathirika kwa kiasi kikubwa. Ni mvua kubwa sana zimenyesha katika wilaya ya Malinyi, tumepata mafuriko makubwa. Lakini mpaka sasa hakuna tathmini iliyofanyika ya kina kuweza kuainisha ni hasara kiasi gani kimepatikana. Hatujafanya hiyo tathmini, wataalamu hawajafika kufanya tathmini hiyo kwamba kiasi gani kimepatikana hasara, kwa sababu inahitaji gharama kubwa sana tathmini kufanya. Kwa hiyo tunachukulia kwa hali ya kawaida ni kwamba hasara kubwa imepatikana sana, kwa sababu vitu vingi vimeharibika mno na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Labda nielezee kwamba mafuriko haya yamekuja kwa nyakati tofauti na mara kwa mara, na madaraja tuliyokuwa nayo ni madaraja ambayo yamejengwa ni makarabati mengi, ni makarabati. Lakini kwa mwaka huu mvua zilivyonyesha ni kubwa mno. Kwa hiyo tunao mto mkubwa unaitwa Mto Furua, ambao huo ndio mto unaotokea milima Mahenge kule kutoka upande wa milima Mlimani. Sisi tuko bondeni hapa. Barabara zetu zote ambazo zinaanzia kuanzia tukisema kuanzia Itete kule kuja mpaka Malinyi mjini zilikatika, mawasiliano yalikuwa hakuna kabisa. Kutoka Malinyi ungeweza kutembea kwa siku mbili mpaka Ifakara. Lakini pia vikasababisha usafiri ukawa umeyumba, barabara zimekatika, makaravati yamebomoka.
Na kwa mfano kama Malinyi mjini hapakufikika kabisa, na mpaka sasa hivi Malinyi mjini hapajafika kwa sababu serikali inaendelea kufanya ukarabati na utengenezaji wa barabara ili ifikike.
Zaidi ya watu 3,000 wameathirika na mafuriko. Acha waliopoteza maisha, wapo waliopoteza makazi, vyakula vilienda na maji, lakini kundi kubwa la watu waliyakimbia makazi yao na kuishi kama digidigi kwenye pango la chatu.
Tulikuwa si maji yakitokea tunaondoka, tunaenda sehemu huko tunakaa, maji yakinani, maji yakiisha tunarudi. Ndio hivyo ilikuwa.
Hapo nakaa natoka mwezi sijui kwa mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 ndio nikarudi huko.
Yaani hapa ilikuwa ni muda wote sisi ni maji tu. Kama eneo hili palikuwa hapakauki.
Octavina Komba ni kati ya manusura aliyekuwa kwenye lepe la usingizi wakati maji ya mafuriko yakipenya kwenye kuta za nyumba. Anasema ulikuwa ni usiku mnene, wakati giza totoro likiwa limetanda, zile sauti za vyura hazikusikika tena. Zaidi ilikuwa ni sauti ya maji iliyopenya kwa mbali kwenye ngoma za masikio.
Tukio mafuriko nilikuwa nimelala. Muda kama saa 5 ndo ameingia mafuriko, lakini mimi nilikuwa sijui kama kuna mafuriko huko nje. Nikawa nimelala kitu kama saa 8 hivi ya usiku, nikasikia upepo mkali huko nje. Nikasema upepo unatoka wapi? Baadaye nikasema ngoja nitoke dirishani niangalie kuna nini huko nje. Vile nashika tu neti, kumbe niko kwenye maji. Nikatoka nje, kuingia uwanjani nikakuta maji mpaka kifuani. Nikawa siwezi kukimbia kwa sababu mle ndani nilikuwa na watoto wawili wadogo wadogo. Nikasema nitakimbia nitaelekea wapi? Nikasema kama maji kuniua acha tu niue. Nikawa nimekaa mle ndani mpaka saa 12 asubuhi. Kulikuwa na jirani yangu pale, nyumba yake ilikuwa imebomoka na mafuriko. Alikuwa na nyumba mbili zote zilibomoka. Kwa hiyo kipindi watu wanapita kumuokoa yule kaka, mimi ndo nikaanza kuita, nikasema jamani, naombeni mje mnisaidie. Ndo akaja akabeba watoto wangu begani, mimi mwenyewe akanishika mkono, wakanipeleka kule njiani kwenye lami. Baadaye akaja pale mkuu wa wilaya, akatuangalia angalia, akatupa tupa pole na nini, akaondoka.
Acha waliopoteza vyakula na makazi na mifugo yao, shughuli za kiuchumi zilisimama.
Ndio maisha yalikuwa magumu hapa, na kweli barabara zilikatika. Kwa mfano mahitaji mengi sisi tulikuwa tunapata kutoka Ifakara. Kwa hiyo barabara ilivyokatika na vitu kaamua kupanda bei. Nauli kutoka hapa ya mtu tu mpaka Ifakara kwa sasa hivi kipindi cha kiangazi ni 10,000, ila kipindi kile cha masika mwaka huu hadi 100,000 unafika Ifakara. Kwa sababu kuna kuwa magari hayapiti, tunatumia mwendo wa pikipiki tu basi au matisekta. Ndio ilikuwa usafiri mkubwa msimu huo.
Kwa sababu bidhaa haziingii. Unaona, magari yalikuwa hayafiki huku, barabara zimeharibiwa na maji na mafuriko hayo. Kwa magari yalikuwa hayaingii, unajikuta ndo kama hivyo, bidhaa mnahangaika, bidhaa hamna. Unaona, kwa hiyo kiukweli, yani kiuchumi ilikuwa ni mgumu, uchumi ni mgumu.
Maana mimi tangu yameanza mafuriko sijafanya biashara yoyote. Nilikuwa tu nimekaa hapa kwa sababu nashindwa kwenda kwenye biashara. Unaondoka huku nyuma unasikia maji yamefika, afu unawaacha watoto nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nisimame biashara, ndo nimeanza hivi karibuni.
Bidhaa zilipanda za kiuchumi. Kule Ngoheranga, tarafa ya Ngoheranga, bidhaa limepanda, watu hawafiki, chakula hakiendi, bei vikapanda vya juu, watu wanasafiri kwa pikipiki kutoka hapa kwenda mpaka Ifakara shilingi 80,000, 25 30 mpaka 80. Matrekta ndio yanabeba bidhaa. Kwa unaweza kuona mazingira kama hiyo. Soda tumekaa karibu wiki 3 hatujui soda ikoje, wiki mwezi mzima hatujui soda ziko vipi.
Wanasema mafuriko nduguye maradhi, hofu ya mlipuko wa magonjwa ni kubwa.
Tumeathirika, si tumepatwa sana magonjwa haya kama UTI haya. Yaani tumeathiriwa sana minyoo kwa sababu maji yenyewe ndo kama unapoona. Yaani hivi mabomba mengi tunayotumia ni visima, kama unapoona visima kama hivi. Hamna mabomba huko. Unaona? Kwa hiyo maji hayo ya mvua ya kisha ingia kwenye visima, na hapo tunatumia tena maji hayo tunatumia tunakunywa, kwa maana tuliathirika na magonjwa.
Yaani maji kusema kweli maji ni machafu yalikuwa. Tumeathirika sana.
Maji tunayotumia ni hivyo hivyo, inabidi tutumie kwa sababu maji sio salama, tunatumia. Ukienda yani kote paka huko maji ni hayo hayo, inabidi tu tuchote hivyo hivyo tuyatumie.
Ni wakati ambao huduma za kijamii zilisimama kama sikusuasua, hata wanafunzi walioshindwa kuingia kwenye madarasa yaliyovamiwa na maji, vituo vya afya na zahanati, huduma ni za kuchechemea.
Huduma za kina mama nazo zilikuwa changamoto kutoka sehemu moja kwenda hadi kupata huduma za afya. Kwa mfano mama zetu wajawazito tena waliteseka sana kwa msimu huo kwa mafuriko.
Ndio ilikuwa changamoto. Kuna wengine hadi mpaka sasa hivi wamehama wakiwa na mimba zao, wamekimbia. Kama huyu mama wa hapa hayupo, alikuwa na mimba, ndo kama hivyo. Mwingine alikuwa na mimba pale wakati wa uchungu wa maji akiwa amejaa, ndo kama hivyo hospitali kwenda penyewe shida, barabara maji yamejaa, unaona. Kwa hiyo kiukweli ulikuwa wanahangaika.
Nikukumbushe, hizi ni simulizi kutoka wilaya Malinyi iliyopo kusini mashariki mwa mkoa wa Morogoro, yani mji kasoro bahari.
Ukafurika ukapita kawaida. Kwa hiyo ukaharibu miundombinu ya barabara na madaraja kwa kiasi kikubwa sana sana.
Naam, ni mkuu wa wilaya Malinyi Sebastian Warioba. Hii ni takriban miezi 5 sasa tangu mafuriko ya Malinyi. Ukistaajabu ya vumbi la barabara ni kama alionenwa na awali, ni simulizi za kufikirika. Wanasayansi wanasema mafuriko ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Acha mashamba, nyumba na mifugo ilisombwa na uharibifu wa miundombinu ukachochea uchafuzi wa mazingira.
Yaani sio wanawake ilikuwa inatuathiri. Kwa mfano maji hayo au hivi yametokea mafuriko, vyooni vyoo vinazibuka, maji yanapita, yanapitia kwa chini yanaingia hadi chooni. Manake maji yale yanakuja paka ndani. Kama hivi mimi na mtoto mdogo nahitaji kufua, kama hivi mimi mama nahitaji kuosha vyombo, nahitaji kupika. Kwa hiyo ndio hivyo ilikuwa inatuathiri.
Kama ndio hivyo mafuriko yalivyokuwa yametokea, maji yalikuwa yamejaa kwenye vyoo, vyoo vinajaa vinatoa maji. Kwa hiyo sisi kwa kwenda kujisaidia sisi wanawake tunapata madhara, wanawake tunaathirika, tunapata ndio kama hivyo magonjwa ma UTI, mara typhoid, mara fungus hayaeleweki. Kwa hiyo kiufupi wanawake tulikuwa tumeathiriwa sana na maji, hata kwenye mwili wa wanawake kwenye haya maji.
Kuna mlipuko wa aina yote ya magonjwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapakuwepo na mlipuko wa magonjwa ya kuhara, kipindupindu wala chochote. Hatujasikia chochote na hatujapata ripoti yote ya taarifa yote ya magonjwa, hakuna. Vifo vilitokea katika jambo hili kwa sababu tuna vifo zaidi kama 30 vile kutokea kwa maeneo mbalimbali. Kwanza watu walikuwa wanajaribu kuvuka mto. Wananchi wa hapa wengi ni wavuvi na ni wana ujasiri, anaweza kaogelea. Anataka avuke mto na umejaa. Sasa tuliamua kupiga marufuku wale wake, mwananchi akivuka mto anasema anataka kujiua, kwa hiyo tunamshtaki. Kwa hiyo akaacha. Kwa wengine walikuwa pia maji yanakwenda na wakuta ndani, anapita kwenye maji anakuta pengine mamba, mwingine amelio na mamba, akaumwa na mamba wachache. Kwa hiyo katika idadi unahesabu hapa na pale, na mwingine mashimo, anapita kwenye mashimo, anajipima, anaingia bila kuthibitisha, anatumbukia shimoni, uwezo wa kujinusuru ni mdogo, anaondoka. Kwa hiyo madhara yametokea katika namna hiyo katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Malinyi, katika vituo mbalimbali vya wilaya yetu.
Kwa mujibu wa wenyeji, hii si mara ya kwanza mafuriko kutokea hapa Malinyi. Mwaka 1974, wakati huo pakiwa kijiji kama si kata au kitongoji, walioishi hapa wanakumbuka madhira.
Miaka ya zamani, kwa kusema ukweli, mafuriko tulipata mwaka 74 kipindi cha hayati Nyerere. Watu walikuwa wanakaa ng'ambo Makarakatu. Maji yalijaa, alafu watu wakatoka wakaja kukaa misioni. Shida hasa kabisa napoangalia mimi, tatizo hasa kabisa kabisa inakuja na mmomonyoko huo wa ardhi kutokana na ng'ombe, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunakaa ng'ombe hakuna. Sasa hivi hapa ng'ombe wapo, vivuko viko vingi vya kuvushia ng'ombe.
Ndio maana imekuwa kama changanyikeni tu. Kutanuka sio sababu, tanuka mto sio sababu. Mbona miaka yote watu nakaa, lakini hatujaona mafuriko kama haya. Na toka halisi kabisa kabisa ndio mwaka huu 2000 na ngapi na 24. Hata mwenyewe toka nianze kuzaliwa lakini sijapata mafuriko kama haya. Maji yalikuwa yanafika tu mara moja tu asubuhi, watu nakaa kama kawaida. Lakini mwaka huu kila unapokucha maji, kila unapokucha maji, kila unapokucha maji tu, kila siku. Mafuriko ya mwaka huu yalikuwa hatari.
Hiyo ni zama hizo, lakini simulizi ya mwaka huu inatukumbusha ule usemi maji hayasahau mkondoe, japo mamlaka zinasema kuna sababu za ziada.
Wananchi wangu wa wilaya Malinyi wengi watakuwa na mawazo yao, wanakuja na shauri mkuu. Nimepokea mawazo ya wananchi wengi wenyeji wa hapa, wanaambia mkuu wa wilaya, ili tudhibiti maji haya tunahitaji kuongea na wewe. Na mimi nawakaribisha leo tena, nategemea kuongea nao wananchi hapa. Nimeongea na wananchi wengine mwanzoni, wakaniambia mkuu wa wilaya, ili tudhibiti maji haya, kwanza mto huu turuhusu upite katika maeneo haya ambayo ilikuwa ni asili yake miaka ya nyuma, hapo chini hapo mita 300 kutoka hapa kwenda kwangu, kutoka ofisini kwangu kwenda chini huko. Zamani miaka ya nyuma mto ulikuwa unapita hapa. Sasa watu wamefanya taratibu akauchange mto ukaenda kule. Sasa ule mtu ukienda kule, kule kuna watu wengi. Ukipita hapa kwenda mto Kilombero, hapa hakuna watu. Sasa hii inahitaji kitaalamu. Mimi sio mtaalamu sana vitu kama hivi. Maana nitahitaji wataalamu wangu niwaalike waje wafanye tathmini watakapokuja watu wa bonde. Nategemea mwezi wa 6 kitafika, nitawaambia hebu mawazo ya wananchi niliyopokea, njia ili watengeneze njia ya kudumu, nithibitishieni kwamba je, hiyo itakuwa ni njia ya kudumu ya kuchepushia maji hayo badala ya kujaa kwetu kule yapite njia nyingine yaje hapa, na gharama yake kiasi gani? Inahitaji utaalamu. Kwa hiyo utaona kwamba namna ya kudhibiti kwa njia endelevu ya mto Rufuru au maji hapa inahitaji utafiti wa kutosha.
Mvua zimekata, lakini swali la kujiuliza hapa, je, ni kama Malinyi ni salama kwa makazi na maisha ya watu?
Kwa lugha nyepesi isiyokuwa na ukakasi, wilaya ya Malinyi au wilaya zilizoko bondeni humu hazikutakiwa ziwepo watu waendelee kuishi humu. Maana kwa asili Mungu alivyoumba huku hili ni bonde. Sisi tumelivamia bonde, tumelivamia maji. Sasa tunasema nini? Lakini sasa tunaishi sasa. Kwa kuwa tumeishi watu na wanadamu tunaongezeka, tumeamua kuishi huku, tunahitaji tupambane na hali zetu hizo zilivyokuwa. Hili bonde ni kubwa sana, lakini milima ya huko hakuna namna ambayo tunaweza kubadilisha milima ili isilete maji. Mwenyezi Mungu labda aweze ndio kiama. Lakini mito itaendelea kufurika, maji yataendelea kuja huko ndani. Sasa haya maji yakija yana madhara makubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sasa hili hapo ni sisi sasa serikali kujipanga, tunafanyaje kwa future, kwa maendeleo ya miaka 100 ijayo. Tunafanyaje hili? Hili jambo nadhani linahitaji utafiti wa kina, na mimi nimekuwa nikiongea na wataalamu wangu wa ngazi ya serikali, naambia jamani, mje mfanye utafiti huku mtusaidie kutupa mawazo. Tutadhibiti vitu vidogo hizi kulima pembeni watoto silime na silime, lakini ikitokea mvua zikaja kubwa kama hizi, aha, inapiga inaondoka.
Ni maoni ya raia namba moja wa wilaya Sebastian Waryuba. Lakini vipi mtazamo wa wenyeji, watakuwa tayari kuhama?
Mimi mpango wa kuhama hamna bado, hujaingia kwa kuhama. Nasema tu kifuka tu nani mwezi wa 7 au nani nitakarabati tu nipike simenti nijaribu nisibirie tena. Mungu wa kuhama bado kabisa. Yaongelea neno la kuhama. Bado hajapanga kabisa.
Ni mithili ya andiko juu ya mwamba nitalijenga hekalu. Lakini kwa Malinyi haijalishi uimara wa mwamba, jitihada za kurejesha mji kwenye hali yake zinaendelea.
Tunajiuliza hivi sasa hali hii serikali inafanya nini? Tuna mpango endelevu tunaodhani unaweza kutusaidia wilaya Malinyi kuondokana janga hili. Mafuriko haya yamesababishwa kiasi kikubwa na kiasi kikubwa cha maji yaliyokuja yakauelemea mto uliokuwa ambao nao ulikuwa umejaa udongo au mchanga. Michanga ilikuwa ikibebwa kutoka milimani huko kwa kasi, kwa nguvu ya maji inajaa.
Kwa hiyo hii ni mambo ya ecology na mambo ya mazingira. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kulivalia njuga wananchi kwanza kutokulima katika kando ya mto mita 60, lakini pia na kina cha mito kifukuliwe ili angalau maji yanapatikana kuingia chini, ya wanatembea kwenye mkondo wake. Hili lina gharama, si jambo dogo, na hata utafiti wake si wa kawaida, sio wa kitoto. Lazima utafiti huo mkubwa wenye kutupatia majibu ya kisayansi kwamba ni kwa namna gani uchimbaji huo wa kina cha maji na uimara wa ardhi iliyokuwepo, maji akija ardhi itahimili. Unaweza kuwa umechimba mto kwenda chini, umetengeneza korongo lingine kwenda chini, kwenda maji akapiga fonka kwenda pembeni. Kwa hiyo inahitaji wataalamu wetu waliosoma mabonde na mito watatusaidia. Hii ni tafiti ambayo ya kitaalamu itabidi ifanyike. Kwa hiyo serikali yetu imetupenda, wameendelea kutufariji na kututembelea kwa wakati ambao tunaendelea kupata shida, na wametoa maelekezo. Haya maelekezo yanatekelezwa sasa hivi. Sasa hivi utakapopita barabara utaona vumbi limetimuka kwa sababu magari yamepita makubwa tani 15, tani 20, 30, 30, 30 yanapeleka kifusi kwa ajili ya kurekebisha, kunusuru barabara ipitike. Na ndio maelekezo ya serikali kwamba ndani ya wiki mbili barabara ipitike, wananchi wapate huduma.
Acha miundombinu, waathirika hakuacha patupu. Misaada ya kiutu ilitolewa na inaendelea kutolewa, japo ukomo wa njaa si kijiko cha uji.
Baada ya wananchi wengi kuathirika na chakula kupatikana, serikali yetu ilitupenda sana. Mheshimiwa Rais ameleta chakula cha kutosha, alileta mwanzoni tani 3000 za chakula, ameleta baadaye tani 1500, 2000, maharage 1500, alafu 500 unga, alafu sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ametoa tani 10 pia, sio tani 1000, ilikuwa kilo 1500 za maharage, alafu kilo 500 za unga. Sasa zimekuja tani 10 za chakula. Wananchi tunaendelea kutengeneza utaratibu wa kuwagawia wananchi vyakula ambavyo vimekuja vya misaada. Lakini nashukuru kwamba wananchi wetu wanaelewa na chakula kinachokuja wanakuwa stahimilivu kusubiri mgao ufuate, na wataalamu wangu wamekuwa kwenye kamati ya maafa ya wilaya, tunaenda kutengeneza utaratibu wa kugawa wananchi wetu waliokuwa wameathirika, na hiyo kazi inaendelea.
Kwa mimi siwezi nikasema uongo, sijapata wala mimi sijapata, hata majirani zangu. Kuna baadhi tu ya watu walipata, lakini sisi hatukupata. Hatujajua, sisi mpaka tuandikwe majina, sisi hatukuandikwa majina.
Hii ni Malinyi, moja kati ya wilaya 7 zinazounda mkoa wa Morogoro. Athari za kimazingira baada ya mafuriko huenda zikaendelea kuathiri wananzengo wanaokiri yaliyojiri kwa mwaka huu hayatasahaulika abadan. Asante kwa kufuatilia makala haya. Mtayarishaji na msimulizi wako ni Johnson James wa Mwananchi Digital.